KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mahakama ya Wilaya ya Mtwara imetoa hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa mwanamke mwenye umri wa miaka 60 baada ya kubainika kuwa alikuwa akimiliki dawa za kulevya aina ya bangi. Hukumu hiyo ilitolewa Machi 27, 2026 na hakimu mkazi mfawidhi George Mbago aliyesikiliza kesi hiyo na kumkuta na hatia mshtakiwa Hawa Ali. Kwa mujibu wa mashtaka yaliyowasilishwa mahakamani hapo, Ali alifanya kosa hilo tarehe 28 Agosti 2025 katika mtaa wa Bomba la Bure, kata ya Magomeni, mkoani Mtwara. Wakati wa kukamatwa alikutwa na bangi lenye uzito wa kilogramu 90. Akisoma hukumu yake, Hakimu Mbago alisema kosa la Ali linakiuka kifungu cha 16(1) cha pili c cha sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 marejeo ya 2023. Alisisitiza kuwa makosa ya aina hii yana athari kubwa kwa jamii, hasa ikizingatiwa kuwa dawa za kulevya zimekuwa changamoto kwa wananchi, hasa vijana. Katika kipindi chote cha kesi hiyo, Ali alikuwa akikainisha shtaka hilo aliposomewa kwa lugha anayoielewa. Hata hivyo, ililazimisha upande wa mashtaka kuwasilisha ushahidi wa kina ili kuthibitisha kesi yao pasipo kuacha shaka yoyote. Mahakama iliridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka na kumtia hatia Ali kabla ya kuhukumu kifungo cha miaka 30 jela. Hukumu hiyo inatuma ujumbe mkali kwa wanaojihusisha na biashara na umiliki wa dawa za kulevya nchini kuwa sheria haitavumilia na wataadhibishwa vikali. Na hii ni KASACO Update na Adela Thomas.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.